Mwaka 2008 ulikuwa na siri siri nyingi sana na vitisho vingi. Sasa naomba niwaeleze yafuatayo. Kuanzia siku ya Jumatatu, natenga siku 5, Jumatatu mpaka Ijumaa. Kila mtu kwa nafsi yake. Unajua mambo ya ardhi haya hayana uwakilishi. Ila wakati mwingine mnaweza kujikuta mko wengi, mkasema fulani tuwakilishe. Lakini mambo ya ardhi hayana uwakilishi. Kila mtu kwa nafsi yake, hawa 42 afike ofisi ya ardhi ya mkoa. Ghorofa ngapi? Ghorofa ya pili, chumba namba 208. Ghorofa ya pili, chumba namba 208. Aende akaone jedwali lake la uthamini, ili aone hiyo nyumba yake na kile ambacho kiko kwenye jedwali mwaka 2008 ni nini kilifanyika. Ili hoja ndogo ndogo kama za mzee alizokuwa anasema hapa kwamba mimi na vyumba 6 na banda la uani mbona halijawekwa, ziweze kuangaliwa. Tukamilishe hilo. Sababu narejea tena kwamba fidia hapa ilipo mwaka 2008, ili tuweze kupata picha kwamba hicho, na muulize wataalamu maswali yote. Naamini ofisi yangu haiwezi kukosa gharama ya kuwa hata kama sio sheria nzima, zile kurasa ambazo zinahitajika kwenye uthamini, ili waweze kujua kabisa kwamba uthamini huu wakati tunafanya mwaka 2008 sheria iliyotumika ni hii na kanuni ni hii, ili jambo liwe na uwazi. Alafu mimi nitaandaa kikao kingine na wale wananchi 42 kuona tunatokaje hapa. Lakini nimewaomba na kuwasihi wale 17 wajiunge na wale makundi mengine mawili, kwamba hapa tunachoangalia ni fidia ilipwe, watu waende, uendelezaji hapa wa eneo la kibandari ufanyike. Sasa swali linakuja ni lipi? Nadhani aiza mzee ama mzee pale ameongea swala la busara. Busara ndio hii tulionayo sasa. Maana sheria iliisha 2008. Busara ni hii tunayoongea sasa. Sheria iliisha 2008 kwamba kila mtu kwenye jedwali na undi yake ipo na pesa zipo wizarani, na mimi ndio waziri wa ardhi. Ipasho kila mtu sasa awe ameshaondoshwa afuatilie pesa yake. Busara ni hii, tutatafuta njia ambayo tukikutana huko barabarani tutapungiana kwamba hili jambo nilishirikishwa na kama limetokea limetokea wakati nimeelewa kabisa kinachoenda kufanyika.